Tuangazie taarifa ya tanzia ambapo maafisa wa upelelezi wa jinai katika kaunti ya Nakuru wanachunguza kifo cha mwanamke anayedaiwa kuuawa na mumewe baada ya mzozo wa kinyumbani. Paul Ochieng, mhandisi wa kampuni ya umeme ya JDC, anasemekana kujaribu kujitoa uhai baada ya kumdunga mkewe kwa uma kooni. Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Mmiliki wa nyumba hizi za kukodisha eneo la Stadium anawafungulia maafisa wa ujasusi nyumba hii ambamo Latifa Njeri anasemekana kuuawa na mumewe Paul Ochieng.
Huko tena ninaona ni kama manguo zake ni chafu.
Ndani, ishara ya mivutano kati yao ilionekana kwa nguo zilizotapakaa kila mahali. Hii ilikuwa nyumba ya pili katika kipindi cha miezi miwili familia hii ilikuwa imehamia, na mwenye nyumba walimokuwa wakiishi awali anasema kuwa wawili hao walikuwa na mazoea ya kupigana.
Jamaa alikuwa anaendaga kazi 2 weeks, come anakuja off 2 weeks. Anaenda 2 weeks, anarudi 2 weeks. But those 2 weeks I was doing Kofi Annan business. Sababu aliishi kuvurugana. But haikuwa ifika to this extent ati mpaka wanapigana ya mwili. Sikuwa ikubali.
Inasemekana matukio ya Jumanne jioni yalianza Ijumaa wiki iliyopita pale Ochieng alipofika katika kituo cha polisi cha Bondeni na kuwataka maafisa kumsaidia kumfurusha mkewe, ila mwenda zake alikataa kuondoka.
Later on he called me saa 3 usiku that very Friday. Akaniambia mimi nimefika kwa hao na Lati hayuko, amefungia watoto kwa nyumba, ameenda. So mimi I don't see why she deserves to take care of these kids. So nimewachukua na wapeleka kwa sister yake, step sister yake. Nikamwambia afanye hivi, hebu niambilie kwenye mlihamia. Because vile alikuwa anaongea ni kama mtu amekasirika.
Wawili hao walionekana na majirani wakiondoka pamoja Jumanne mchana, wasijue usiku mambo yangebadilika.
Alitoka hapa ndo aite soja pale. Eh, alikuwa anamuita soja. Ah, soja kuja. Yeye ndo alitoka wa kwanza akaitana, watoto wake wakaanza kuitana. I think when the man aliona iko serious, ndo alitoka anamwambia soja kuja huku juu, there is an emergency. Sasa akaanza kumuita hata yeye.
Hawa watu walikuwa sawa, walitoka hapa kitu saa 9, walitoka nje kwenda kunywanga by the way. Walienda kushughulika mambo yao. Kufika saa 3 nikapigiwa simu ya kwamba wameuana.
Kwa sasa Ochieng anazuiliwa rumande katika kituo cha polisi cha Bondeni baada ya yeye kujitupa kutoka orofa ya 4 akijaribu kujitoa uhai ila hakufanikiwa.
It is so, so painful. Very painful. Watu wakishindanwa, it is good watu wa split peacefully. Kila mtu aishi maisha yake.
Majirani hapa wanasema kuwa hawakujua mengi kuhusu familia ambayo iliishi katika nyumba hii hadi Jumanne jioni ambapo mmoja wao ambaye ni mama ya watoto wawili aliweza kuangamia baada ya vita za kinyumbani. Uchunguzi juu ya tukio hili inaendelea. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.